Hapa ni makao makuu ya Young Africans Sports Club. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumekuja kuzungumza na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Young Africans Sports Club, Hassan Bumbuli, tuweze kujua. Tunajua tupo katika kalenda ya FIFA sasa hivi, kuna wachezaji wao 6 hivi ambao wako katika timu ya taifa, Taifa Stars, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao hawajaitwa katika timu zao za taifa. Bila shaka kuna program ambazo zinaendelea, tujue hali ya kikosi ikoje na mambo kadha wa kadha. Habari Bumbuli?
Safi, mambo?
Wako fresh
Niko fresh sana. Ya, yani niko vizuri sana.
kama chuma, wenyewe wanasema hivyo. Bumbuli, tuweze kufahamu, tunafahamu kwamba mna wachezaji wenu takriban 6 wako katika timu ya taifa, lakini bila shaka kuna wachezaji wengine hawako katika timu za taifa. Kuna programu ambazo zinaendelea, labda utujuze kipi kinaendelea ndani ya kikosi na hali iko vipi?
Kinachoendelea ndani ya kikosi cha Yanga ni mazoezi. Sasa hivi timu imerejea kambini na tayari wachezaji wameanza kujifua kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya AzamFC, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara utakaochezwa tarehe 6. Na sehemu ya maandalizi ya mchezo huo, kwa kuwa ni parefu kidogo, tunatafuta pia ile match fitness kwa wachezaji wetu. Tumeandaa mchezo wa kirafiki ambao tunakwenda kucheza na Mafunzo ya Zanzibar. Mafunzo ni timu ambayo inashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya PBZ kule Zanzibar. Ni timu ambayo imekuwa na historia nzuri sana ya uwakilishi wa Zanzibar kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mujibu wa maelekezo ya benchi la ufundi ya kutafuta timu ambayo inaweza ikatupa mazoezi mazuri kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam. Kwa Mafunzo ni moja ya timu ambazo zitakuja kutupa changamoto nzuri sana na zitawaweka vizuri wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mchezo huu utachezwa siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, na viingilio vyetu vitakuwa ni shilingi 5,000, 7,000 na 10,000. Kwa maana pale VVIP itakuwa shilingi 10,000, 7,000 itakuwa ni ile VIP na 5,000 itakuwa mzunguko. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wakae tayari kwa ajili ya kuiona timu yao. Huwezi ukakaa siku nyingi hivi bila kuona burudani ya mpira. Kwa hiyo tunataka mashabiki wakae waone burudani ya mpira. Yaani haivumiliki kuto kuiona Yanga kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana tunaandaa hizi mechi ili watu waweze kuiona. Na sio mashabiki wa Yanga tu, mashabiki wa Yanga wanapenda kuiona timu yao. Hata wengine wanashindwa kuvumilia kuto kuiona Yanga. Kwa hiyo tunawaandalia mchezo japo hawasemi, lakini tunaandaa hii michezo ili na wao wapate burudani ya mpira mzuri ambao unachezwa na Young Africans, waweze kuiona timu inavyocheza.
Inaonekana mara kwanza mlikuwa mnapenda kuichagua KMKM kucheza nao, tunajua sasa hivi nayo inashika nafasi ya kwanza pale, na sasa hivi mmeteremka kwa Mafunzo. Tukiacha nafasi ya pili ambao wanashika Mafunzo, tunaona pia kuna wachezaji ambao wamewatoa kadhaa wanacheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Huku yupo Abdulaziz Makame ambaye tayari alishai kupita Yanga na alitoka Mafunzo, yupo Abdulmalik Adam sasa hivi yuko Namungo, lakini pia kuna Hassan ambaye yupo Geita Gold. Nini kingine cha ziada ambao mmekiona mpaka mkasema lazima tucheze na Mafunzo?
Ya Mafunzo kwa sababu ni timu yenye ushindani. Unajua benchi la ufundi wanapotoa programu yao wanataka aina fulani ya timu. Kwa hiyo katika kutafuta aina fulani ya timu tukasema kwa Tanzania bara timu zote zipo kwenye ligi, lakini pia zingine hatujacheza nazo. Kwa hiyo inakuwa kikanuni sio vizuri kucheza na timu ambayo haujacheza nayo mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo tukasema tuvuke maji, tukakuta wenzetu wa KMKM wana program nyingine, lakini pia tuliwa approach kwanza Mafunzo, wakatuambia watatujibu, lakini sasa katika kuhangaika lazima uwe na option. Kwa hiyo Mafunzo kwanza ndio ilikuwa hapo option yetu ya kwanza. Lakini pia KMKM ambao wakasema wana ratiba nyingine, kwa tukasema tucheze na Mafunzo ambao kwanza hatujawahi kucheza na Mafunzo. Kwa hiyo itakuwa ni game mpya kabisa, kwa sababu KMKM tumekwisha cheza nao, JKU tumekwisha cheza nao. Kwa hiyo tukasema KMKM itakuwa ni game mpya kabisa kwa wachezaji wetu. Hatujawajua wanavyocheza, hatujawaona wanavyocheza, hatujawahi kukutana nao. Kwa hiyo watatupa game nzuri sana kwa sababu ni watu ambao hatufahamiani kimchezo, hatufahamiani kimbinu, hatufahamiani kimchezo. Na ndio inaenda kutupa kitu kipya zaidi kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam. Wengine tumekwisha cheza nao na tumeona wanavyocheza. Pengine tusingekuwa na kitu kipya sana ambacho tunaweza tukakipata. Lakini kwa Mafunzo Tunaamini tutapata kitu kipya kabisa.
Labda kwenye mchezo huo Bumbuli tutarajie kuwaona kina Saidi Ntibazonkiza, lakini pia tutarajie kuona Yacouba Sogne ambao walikuwa majeruhi, na juzi kupitia moja kati ya interview ambayo tulifanya na Dr. Misuli aliweza kutuambia kwamba wanaendelea vizuri. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Kupitia wewe labda utujuze, tutarajie kuwaona kwenye mchezo huo wa kirafiki.
Umeongea vizuri kwamba lolote linaweza likatokea. Sipendi kuwapa watu matarajio kwa sababu mimi sio kocha. Tuache benchi la ufundi wafanye kazi yao, lakini kama ambavyo mwalimu alisema kwamba wanarejea, sasa tusubiri kuona watakuwa wamerejea au hawatakuwa wamerejea. Kwa sababu nikisema wanarejea alafu wasio wamerejea nitakuwa nadanganya. Lakini tuamini kwamba wanarejea kwenye kikosi na sasa hivi wapo katika program ya fitness coaching. Sijui kama watakuwa tayari na utimamu huo wa mwili kufikia Jumatano ili waweze kutumika, sijui. Lakini hali kwa yote wanaendelea vizuri na wapo vizuri. Tunaweza tukawaona au tunaweza tusiwaone kulingana na program za mwalimu wa viungo au mwalimu wa utimamu wa mwili atakavyokuwa amepanga. Lakini pia kulingana na program ya mwalimu mwenyewe Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze watakavyoona kikosi kitakavyokuwa kinacheza. Lakini yote kwa yote wachezaji wale walikuwa majeruhi wote wanaendelea vizuri, wamekwisha rejea katika kikosi kwa maana ya katika program ya fitness coaching, na muda wowote tunaweza tukawaona wakiwa dimbani wanaitumikia klabu yao ya Yanga yao, wamerudi kwenye majukumu yao kama ilivyo kawaida.
Vipi kuhusu kuwapumzisha wale wachezaji ambao pengine wameshatumika mfululizo kama Feisal Salum, Fiston Kalala Mayele, yani Kibangala na wengine?
Unajua wachezaji wameajiriwa kwa ajili ya kuja kucheza mpira, sio swala la kuja kupumzika. Kama ulivyo wewe mtangazaji, kila siku unakuja kunihoji wewe, si mbona hawasemi bana Mpenja mpumzishe huyu aje mwingine? Umeelewa? Kwa hawa wachezaji labda awe anaumwa, kazi yake mchezaji ni kucheza mpira. Haya masuala ya kusema tupumzishe, sijui tumpumzishe fulani, sijui tufanye rotation ya fulani,
Wanauliza kwa sababu ya mechi za kirafiki tu.
anayekuwa fit anatakiwa kucheza, iwe mechi ya kirafiki, iwe mechi. Jukumu la kupumzisha sijui huyu asicheze mechi ya kirafiki, huyu acheze apate hiki, ni jukumu la benchi la ufundi. Sisi kama management tunaamini kila mchezaji ameajiriwa Yanga na ajira yake, kazi yake ni kucheza mpira. Kwa jukumu la nani ataanza nani hataanza nabaki kwa kocha. Sawa? Kwa hiyo swala nani anapumzika sijui hawajaja kupumzika hapa. Kama kupumzika basi tungesema wanachukua ruhusa na kwenda majumbani kwao kupumzika. So long as wapo kambini, wako tayari kuitumikia timu. Hana injury, sio kwamba amepumzishwa. Amewekwa mwingine kwa program ambayo mwalimu ameona inafaa. Sio kwamba amempumzisha fulani. Kwa hiyo mambo ya kwamba amempumzisha fulani sijui na nini, huwa ni perception tu za kunogesha za waandishi wa habari na nini na nini, ili mradi mambo yaende. Lakini kimsingi mtu anapokuwa kambini na yuko fit, huwa hakuna kupumzika. Kazi kazi.
Unasikia hapo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassan Bumbuli kutoka Young Africans Sports Club. Tuko makao makuu hapa, tumekuja kuzungumza naye, lakini pia kikubwa ni kuelekea mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Mafunzo kutoka kule Zanzibar, timu ambayo inashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar kule. Amezungumza vizuri sana. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya fao, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo pale karibu na sheli ya Big Bon, bila kuwasahau Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Mbuli nini? Mbona unanikata jicho sana?
Hapana. Hapana, nimekuangalia tu.
Kuna tatizo?
Hapana, nimekuangalia tu.
Mimi sinataja wadhamini wangu.
Nimekuangalia tu. Nimekuangalia tu.
Haya, Hassan Bumbuli tumeanza kumsikia sasa hivi Zaka za kazi bwana msemaji wa AzamFC kuelekea mchezo wenu wa ligi kuu NBC ambao utachezwa tarehe 6.
Yes, ukisema msemaji wa AzamFC afu sema mdogo wako, yani mdogo wangu yule hapa.
Haya, msemaji wa AzamFC Zaka za kazi, mdogo wako. Tumesikia anaanza kusema sasa hivi kuelekea mchezo wenu wa ligi kuu NBC ambao utachezwa tarehe 6 mwezi wa 4. Anasema bwana Mayele ni mchezaji wa kawaida sana, isipokuwa watu wanampa ukubwa kutokana yupo kwenye timu ambayo ina washabiki wengi. Unampa ujumbe gani Zaka za kazi?
Ni kweli anachokisema, Mayele mchezaji wa kawaida, hana mapembe, hana miguu mitatu, hana nini. Sawa.
Yuko sawa sawa kabisa Zaka Zakazi, wala hajakosea. Kwa hiyo ninachomwambia amepatia kusema kwamba ni mchezaji wa kawaida. Yaani alichokisema yeye Zaka Zakazi sio kitu kipya duniani. Yaani kwa sababu hana mapembe, hana miguu, ni wa kawaida kama walivyo wachezaji wengine. Amepatia sana. Ndio ujumbe naompa. Nampa hongera sana kwa kupatia. Yeah.
Watu wengi wanasema kwamba kwa msimu huu kwa Young Africans Sports Club, kwa jinsi ambavyo wamejipanga, basi ubingwa kwenda kwao ni 100% lakini kuna watu wanasema wewe haiwezekani. Una ujumbe gani kwao hawa ambao hawaamini bado kama Young African kwa msimu huu wanaweza kuchukua ubingwa?
Kwanza kila mtu na mtazamo wake, na mtazamo wa kila mtu lazima uheshimiwe. Kwa mimi naheshimu wale wanaosema Yanga ana 100% za kuchukua ubingwa, na waheshimu. Na wale ambao wanasema Yanga wapi hawezi kuchukua ubingwa, mimi pia nawaheshimu. Mipango yetu kama klabu ni kuhakikisha tunatoa ubingwa msimu huu, na tunaenda kuitekeleza hiyo mipango kwa vitendo. Kila mechi tunayoishinda ni utekelezaji wa mpango tuliojiwekea. Kwa hiyo sisi dhamira yetu ni hiyo, na tunavyokwenda yote tunayoyafanya ni katika kutekeleza hiyo dhamira ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wale wanaoamini pamoja na sisi tutafika nao mwisho wa siku. Wale wasioamini pia inshallah wanatupa nguvu zaidi ya kuendelea kupambana kutimiza malengo yetu.
Mmoja kati ya magwiji wa soka Juma Pondamali ambaye alishaikuwa goalkeeper wenu, tulizungumza naye juzi, akasema kwa namna ambavyo anaiona Young Africans Sports Club kwa usajili ambao umefanya msimu huu na namna ya uchezaji na mwenendo wake, anasema pia kuna 100% kuchukua ubingwa. Nyinyi Young African mnapoona support kutoka kwa magwiji wa soka, vipi ambavyo mnakuwa mnayapokea haya?
Sisi tunapokea vizuri, inatutia moyo kuona kwamba wachezaji wetu pia wale wa zamani au wafanyakazi wenzetu wa zamani wana appreciate kile ambacho kimefanyika na uongozi wa sasa na wadhamini wetu wote ambao tumekuwa nao. SportPesa akiwa mdhamini mkuu, GSM akiwa mfadhili na mdhamini, na Azam TV. Kwa hiyo ukiona mpaka watu wengine wachezaji wa zamani au wafanyakazi wa zamani wanakupa support, maana yake mpo katika track nzuri, maana yake mko pamoja na wote, hatujabagua. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hiyo compliment, lakini tunawaambia kwamba waendelee kutupa support zaidi na zaidi. Tunapenda kukosolewa kiufundi ili kuweza kuimprove kikosi chetu. Tunapenda kukosolewa kitaalamu ili tuweze kuimprove maendeleo ya yale ambayo tunayafanya kama secretariat. Kwa hiyo watupe hizo changamoto. Tunapokuwa wanapoona tunastahili kupewa changamoto, lakini tunapostahili kupongezwa kama hivi watupongeze, lakini na sisi tunawaomba ushirikiano wao zaidi ili tuendelee kusonga mbele.
Bumbuli, mnapokuwa mnakwenda kucheza Chamazi, mara nyingi tunaona kijani na njano inakuwa na tawala sana. Inafika hatua hata wale washabiki wa AzamFC wanakuwa kama vile hawaonekani. Unadhani kwa kipindi hiki ambacho mnakwenda kucheza na Azam mambo yatakuwa hivyo hivyo?
Yeah, kwa sababu Azam haina mashabiki. Na CEO wa Azam, sizungumzia hawa watu wa chini, nazungumzia mtendaji mkuu wa Azam amekwisha sema kwamba wana struggle kupata mashabiki, kwa sababu hata mashabiki wao wenyewe waliokuwepo ni wao, kwa sababu wanalazimika kuwa Azam, lakini kabla ya kuwa Azam walishakuwa na timu zao ambazo mojawapo ni Young Africans. Kwa hiyo tunataraji kwamba, na kweli na yeye alisema mwenyewe kwamba tukienda pale tunawameza, yani Azam wanaonekana hawapo. Sisi tuko wengi, sisi tuna watu. Kwa hiyo Azam bado wana struggle kupata mashabiki. Unaona, ndio ukweli, kwa anayepinga apinge, lakini Azam wana struggle kupata mashabiki. Watoe sijui wapi Tegeta, sijui watoe wapi. Sisi wanakuja wenyewe. Yaani sisi tukisema Chamazi wanajaa wenyewe pale. Umeona? Kwa hiyo tarajia kwamba uwanja tutaujaza Young Africans pale. Tutakuwa wengi zaidi kuliko Azam, na viongozi tutakuwa wengi kuliko viongozi wa Azam. Na ushindi tutaupata sisi kuliko Azam watakavyopata. Kwa hiyo wewe tarajia kila kitu pale Azam kitakuwa Young Africans, kila kitu yani. Unaona, ingekuwa sheria zinaruhusu tungekuwa na nyasi zetu bandia tukaweka pale tukacheza na magoli yetu na pia, lakini kwa kila kitu ni kitakuwa pale Azam Complex.
Yaani mnakuwa ugenini lakini kama nyumbani.
Sisi Tanzania tumeshasema Tanzania hii hakuna sehemu ambayo ni ugenini. Tunakuwa ugenini kwa sababu ya kanuni tu basi. Na Azam kwa sababu uwanja wao ni mdogo, maana yake ni kwamba wengi hawatakwenda kwa sababu ni uwanja mdogo, lakini ingekuwa kwa ukubwa wa Yanga na Azam, Dar es Salaam dabi, Yaani dabi rasmi ya Dar es Salaam ile. Ule uwanja ule tukisema twende pale itakuwa shida, utajaa mpaka misikitini kule, watu watajazana kule. Kwa hiyo uwanja ule kile na nini ndogo, lakini tutakwenda kwa kuheshimu kwamba uwanja uko namna ile. Kwa hiyo tutaambia mashabiki wa Yanga waje kama 6,000, alafu wale 1,000 tuwaachie nafasi ndugu zetu wa Azam nao, maana sijui kama wanafika 1,000. La kama hawatafika 1,000 basi sisi tutaenda 6,500 ili wao wawe 500, na kama hawatakuwa 500 sisi tutaenda 6,750, wao wawe ile 250. Na wasipofika hiyo tutakwenda 6,800, wao wawe 200. Na wasipofika kwenye hiyo 200 sisi tutakwenda 6,900, wao wawe 100.
Haya, Bumbuli, cha kumalizia, zungumza sasa na washabiki wa Young Africans Sports Club.
Mashabiki wa Yanga tuendelee kushirikiana. Nyinyi ndio mashabiki bora zaidi kuliko mashabiki wote wa mpira Tanzania hii na Afrika Mashariki. Mashabiki wa Yanga tuendelee kushikamana, tuendelee kudumisha umoja ili yale malengo yetu yaendelee kutimia. Tukumbuke kwamba tuna mechi zetu 5 ambazo zimezungumzwa sana. Tushikamane kuhakikisha kwamba tunashinda hizo mechi ili tujiweke vizuri katika mbio zetu za ubingwa msimu huu.
Haya, ni Hassan Bumbuli huyo, ofisa habari wa Young Africans Sports Club ambaye tukuja kuzungumza naye hapa. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bo. Na Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Wow.